Vigogo wa soka nchini Simba na Yanga wameingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya klabu bora ya mwaka Afrika baada ya kufika robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu uliopita. Watani hao wa jadi wanachuana na Al Ahly, Zamalek zote za Misri, lakini pia Petro Luanda ya Angola, TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Dreams FC ya Ghana, RS Berkane ya Morocco, Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini na Esperance ya Tunisia. Wakati Simba ilitolewa na Al Ahly ya Misri kwa jumla mabao 3 ikifungwa 1-0 nyumbani na magoli 2 ugenini. Yanga ilitolewa na Mamelodi Sundowns kwa penati 3-2 kufuatia sare ya jumla ya 0-0. Al Ahly ndio walioibuka mabingwa baada ya kuichapa Esperance 1-0 ugenini na sare ya 0-0 nyumbani. Katika nusu fainali Al Ahly ilitoa Mazembe ikichapa mabao 2-0 huko Cairo baada ya sare ya 0-0 Lubumbashi, na Esperance ilitoa Mamelodi kwa jumla mabao 2 ikishinda moja nyumbani na moja ugenini. Kwa Yanga ni mwaka wa pili mfululizo kwenye tuzo hiyo ambapo mwaka jana ilichukuliwa na National Al Ahly. Inawezekana kwa kiasi kikubwa ligi kuu ya Tanzania bara imepiga hatua kiasi cha kuingia kwenye tuzo kama hizi ambazo pengine miaka ya nyuma ilikuwa ni changamoto sana kuzifikia. Hii ni kutokana na uwekezaji mkubwa ambao umekuwa ukifanywa na wawekezaji kwenye vilabu hivi vinavyoshiriki mashindano ya kimataifa. Kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana, na hata wachezaji ambao wamekuwa wakisajiliwa walikuwa wakideliver ndani ya uwanja kwa kile ambacho kinawafanya waendelee kuwa bora ndani na nje ya uwanja. Naamini kwenye tuzo hizi kuna timu moja kati ya hizo ambazo ni Simba na Yanga inaweza ikachukua na tuzo hii ikaja kwenye taifa la Tanzania, kwa sababu mwaka jana ilikosa tuzo hii ambapo Yanga ilibaki chupu chupu wa inyakue, lakini naamini msimu huu kwa sababu ya ongezeko la Simba hapo inawezekana moja wapo kati ya Simba na Yanga akachukua tuzo hii. Maoni yako ni hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini kumbusha kwamba usahau kusubscribe channel, napenda sana sana kunisikia pia.